Habari za wakati huu ndugu mfuatiliaji wa channel hii. Karibu tena katika ulimwengu wa siri zisizosemwa, ulimwengu ambapo giza na nuru hupambana nyuma ya pazia la imani. Je, umewahi kujiuliza ni nini kinachoendelea ndani ya mioyo ya wale tunaowaamini kama viongozi wetu wa kiroho? Je, kila vazi la heshima linaficha utakatifu au kuna siri nzito zinazofichwa gizani? Leo nitakuletea mkasa wa kijana mmoja shujaa anaitwa Omar. Kijana aliyethubutu kumwomba Mungu amfunulie sura halisi ya uchawi. Omar hakuomba utajiri, hakuomba mali, aliomba ushuhuda. Lakini alichokiona kiligeuza maisha yake kuwa vita ya hatari dhidi ya watu aliokuwa akiwaheshimu kuliko yoyote. Kaa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii yenye kusisimua na kufundisha, ujue jinsi Omar alivyoweza kuwashinda viongozi wa giza waliovaa ngozi ya kondoo. Na mwisho utagundua kwa nini sio kila sheikh au kiongozi mwenye maneno matamu anamuomba Mungu ipasavyo. Kabla hatujaanza, hakikisha umesubscribe na umebonyeza kengele ya taarifa ili uwe wa kwanza kujua siri hizi za ulimwengu wa imani. Omar alisimama katikati ya nyumba ya ibada, mikono yake ikiwa imeinuliwa juu angani, macho yake yamefumbwa kwa unyenyekevu wa kina. Sauti yake ilijaa hisia alipomnong'oneza Mungu: "Ewe Mungu uliyeumba ardhi na mbingu, umesema wachawi wameandikwa kwenye vitabu vyako. Nionyeshe siri zao ili niwaambie watu ushuhuda wasioujua, siri ya wachawi." Kila usiku Omar alikuwa akimsihi Mungu ampe nuru na ufafanuzi kuhusu siri za ulimwengu wa wachawi, akisikia sauti ya watu wengi wakielezea jinsi walivyoteseka kutokana na ushawishi wao. Alikuwa akitaka kufumbua pazia la siri, kuleta ukweli hadharani na kuwafichua wale wanaotumia nguvu za giza kuumiza wengine. Siku moja alipokuwa amelala usingizi mzito, ndoto ya ajabu ilimjia. Nuru kali ilimzunguka na sauti yenye mamlaka ilinong'ona ndani ya ndoto zake: "Fanya chochote watu watakachokuamini. Wenye imani yao wasio na Mungu ndani mwao, wengi wao huonekana wanajua kuomba sana Mungu wao, kumbe ndio wenye maovu." Alipoamka asubuhi, Omar alishangaa sana na ndoto hiyo. Moyo wake ulijawa na maswali, lakini pia na tumaini jipya. Alimshukuru Mungu kwa ndoto hiyo, akimwomba amwoneshe maana yake halisi. Na Mungu kwa rehema zake akamjibu dua yake. Omar alikuwa akisema, sio kila shekhe mwenye imani ndo mwenye siri nyingi. Kauli hii ilikuwa ikizunguka akilini mwake mara kwa mara. Siku moja aliamua kumtembelea shekhe mkubwa sana katika kijiji chake, ambaye alikuwa akipendwa na watu wengi kwa mawaidha yake na hutuba zenye kugusa roho. Omar alimsimulia shekhe ndoto yake na kumwomba amsaidie kuielewa. Shekhe huyo alishangaa sana, akajiuliza, mtu huyu yuko na imani kubwa, atanigundua maovu ninayofanya? Shekhe huyo alikuwa akifanya mambo ya ajabu gizani, akitumia imani ya watu kama kisingizio cha matendo yake maovu. Alifahamu mara moja kuwa Omar alikuwa tishio kwa siri zake. Shekhe huyo alikwenda haraka kwa viongozi wenzake na kuwaambia, mtu atakayefumbua mambo yetu ni Omar. Walishtuka na kusema, Omar, mtoto huyu mdogo hana elimu yoyote kuhusu imani, ngoja tutamwonesha. Shekhe na viongozi hao wa hali ya juu walikwenda sehemu ya siri, Mungu tu ndiye anayejua ni wapi walikokutana. Walijadili kwa nini watu wasio na dini ndio wanaokubaliwa dua zao, ilhali wao wenye dini hawana ndoto kama hizo. Waliamua kumwangamiza Omar kabla hajawafichua. Usiku mmoja, viongozi hao walikwenda kwenye nyumba ya Omar akiwa amelala. Walikuwa wamejifunika na kanga nyeusi, macho yao yakimtisha. Walitaka kumdhuru Omar, lakini walishindwa. Walijaribu kufanya uovu mbalimbali, lakini kila walipojaribu walikwama. Walijaribu kumsomea visomo vya kumwangamiza, lakini walishindwa tena. Omar alikuwa amejua katika ndoto zake kwamba angewashinda, na kweli aliwashinda. Siku moja Omar alikwenda kumwona mjomba wake ambaye alikuwa mmoja wa viongozi hao wakubwa. Omar alimuuliza, mjomba, nimekukosea nini? Mjomba wake aliona aibu na kusema, sikuelewi Omar. Omar alibadilisha mada na kusema, siku gani tutafanya dua ya jamii? Mjomba wake aliona fursa ya kumwangamiza Omar. Alikwenda kuambia wachawi wenzake kwamba wamepata nafasi ya kumwangamiza Omar. Siku hiyo ilipofika, Omar alikwenda kwenye chumba cha mawaziri na viongozi wakuu wa dini ili wasome dua kwa ajili ya jamii. Alipoingia ndani, Omar anasema, kuanzia nilichokiona kwa wale viongozi mpaka sasa ni vita kati yangu na wao, kwa sababu wameshindwa. Lakini mjue, sio kila shekhe mwenye imani anamuomba Mungu ipasavyo. Wengine ni majini kwa sababu ya kafara nyingi ili wafanikiwe katika maisha yao. Wanawaambia watu wafanye yale Mungu anayoyapenda, ilhali wao wanafanya yale anayoyakataa. Ukitaka kujua fumbo hili, fuatilia channel hii kwa kusubscribe ili uwe wa kwanza kujua siri ya ulimwengu wa imani. Asante.